Wakati Bobrisky aka Idris akitumikia kifungo cha miezi 6 jela kutokana na kosa la kuchezea noti za Naira, kuna star mwingine ambaye pia naye anaelekea huko huko, anaitwa Cubana Chief Priest. Huyu jamaa ni celebrity wa Instagram, lakini pia ni mtu ambaye yuko karibu sana na Davido. Kwenye page yake ya Instagram ambayo ina zaidi ya followers milioni 5, picha zake nyingi yuko na Davido na Chioma na nini, wako close sana. Yeye huyu jamaa anafahamika vile vile kwa umwagaji pesa, kutuza watu kwenye matamasha mbalimbali, amekuwa akichezea sana Naira. Sasa yeye pia kwa mujibu wa blog za Nigeria ikiwemo Linda Ikeji ni kwamba anapandishwa pia mahakamani Jumatano hii kutokana na makosa matatu ambao ana ushahidi kwamba alichezea pia pesa na kuabuse noti za Naira. Kosa la kwanza ni Februari 13 mwaka 2024, ambapo hii ilikuwa ni katika Eko Hotel, ambapo alichezea noti za Naira 500 katika tukio hilo. Anasema alifanya hivi kwa masaa mawili, anazimwaga tu, anazimwaga tu, kitu ambacho ni kosa kisheria kwa mujibu wa sheria ya Benki Kuu ya mwaka 2007. Lakini kosa jingine ni la mwaka 2020 ambapo katika tukio pia alikuwa anamwaga hizo hizo noti za 500 za Naira, ambapo hii pia ni kosa kwa mujibu wa sheria ya Nigeria. Na jingine ni Januari 2024, katika tukio hili pia alikuwa anamwaga hizi noti za Naira 500. Naona anapendelea sana kuzitumia hizi. Na kama ambavyo unaona hizi video ni katika matukio mengi sana. Huyu jamaa ambaye jina lake halisi ni Pasco Okechukwu amekuwa akimwaga hizo pesa. Kwa hiyo naye pia atapandishwa kizimbani Jumatano, na kwa mujibu wa Linda Ikeji ni kwamba tayari EFCC imekwisha mkamata, inamshikilia, yupo katika custody ya mamlaka ambayo inasimamia makosa ya kiuchumi na kifedha, ambayo hii pia ndio iliyompeleka jela Bobrisky na ambayo ilimshikilia kabla, kamhoji, kisha kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo huyu jamaa yeye Jumatano anapandishwa kizimbani pia, na sijui itakuwaje, yeye pia anaweza akajikuta akifungwa miezi 6 pasipokuwa na option ya kulipa pesa au fine, sababu wanajua kwamba hawa fine hela wanayo, watalipa tu. Kwa hiyo unaenda jela miezi 6, ukitoka unakuwa umenyooka. Sasa sijui kwa bwana Cubana Chief Priest itakuwaje huu msala. Sijui baba yake mdogo Davido ambaye ni kiongozi mkubwa huko Nigeria atamsaidia ama vipi, sijui. Lakini huyu naye ameingia katika 18 za EFCC.
Get in the know, come on and get